Naam, habari yako, habari mpendwa, na kwa majina naitwa Mwinjilisti John Zakaria Petro ambaye ni mkalimani wa lugha ya alama katika nchi yetu hii pendwa ya Tanzania. Na siku ya leo tunakwenda kuanza kuifahamu lugha ya alama. Kwanza uweze kujua ishara yake ikoje. Kusema lugha ya alama inaonekana ukifanya hivi ni lugha ya alama, lugha ya alama. Na siku ya leo tutakwenda kutambua kitu kimoja ambacho kabla ya kujifunza tuifahamu kwanza. Asilimia kubwa sana lugha ya alama inatumika kwa aina mbili ya makundi. Unaweza kutumia kwa njia ya vitendo, lakini pia kunaweza kutumia njia ya alfabeti au numbers. Unaweza kutumia kwa njia ya kitendo kumaanisha kitu fulani, au unaweza kutumia njia ya alfabeti hizi kwa njia ya vidole kwa namna fulani hivi. Utakuja kuelewa kwa nini nasema hivi. Unapozungumza kuhusiana na lugha ya alama kwenye upande wa ishara pale tuangalie, tunaanza kwenye upande wa kuifahamu kwa njia ya kutumia alfabeti pamoja na namba. Kwa njia ya alfabeti. Kwanza unaposema alfabeti unatumia alama gani? Unaposema alfabeti, umeona upande huu ambao ni mweupe kwa mbele ndio asilimia kubwa unatumia kuweza kuonyesha alfabeti ya aina yoyote kwa upande wa mbele huku, kama ni A, kama ni B, kama ni C, kama ni D, upande mweupe. Lakini ukigeuza tu hivi, huu ni upande mweusi. Au upande mweusi unaashiria ni namba, ni namba ile moja, mbili mpaka milioni na mamilioni kwa upande huu mweusi. Huko ni upande wa alfabeti, huu ni upande wa nini? Namba. Na siku tunaona kujifunza, tunaanza na irabu. Wengi tunafahamu kipindi tunasoma shule ya msingi, awali kabisa darasa la kwanza uchekechea, nilijifunza irabu A, E, I, O, U, hii ndiyo A. Sasa tunakwenda kujifunza irabu. Kwanza irabu kwa alama ni nini? Ukifanya hivi irabu, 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 irabu. Na ukifanya hivi it means kwamba hawezi kukuelezea irabu A mpaka U. Kivipi sasa? This is A. Angalia sio mkono nimegeuza upande wa mbele, sio A, no, A. A. Angalia vizuri, A, sio A, no, A. E kwa upande wa mbele, E. O. O. U. U. A. E. I. O. U. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Hii ndiyo nini? Irabu. Karibu sana, tunaenda kujifunza hatua ya pili. Tunakwenda kujifunza kuzifahamu alfabeti A mpaka Z ambazo zinatumia upande wa mbele, sio upande wa mgongo. Mungu akubariki.